Taarifa nzuri zilizotufikia hivi punde zinahusu BASATA, ambapo BASATA wameweza kuwasamehe Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ambapo walikuwa wamefungiwa kutokana na kutunga wimbo unaenda kwa jina la Mwanza Nyegezi, ambao wimbo huo kulingana na BASATA walisema hauna maadili na hivyo wakaufungia. Baada ya kuufungia, kosa kubwa ambalo Diamond Platnumz na Rayvanny waliifanya ni kuweza kuperform wimbo ule katika Wasafi Festival jijini Mwanza. Kwa hiyo hapo ndo iliwaudhi BASATA, ndipo wakafikia maamuzi ya kuweza kuwafungia Diamond Platnumz na Rayvanny kutojihusisha na kazi yoyote ya sanaa katika muda usiojulikana. Lakini good news ni kwamba BASATA wameweza kuandika barua ambayo barua yenyewe ndio hii hapa. Inasomeka: Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kutoa taarifa kuwa leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019 limewafungulia wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny baada ya kufungiwa kutojihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza limewafungulia tamasha la Wasafi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2019. Baraza limefikia maamuzi haya baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited WCB. Baada ya kuyapitia maombi hayo ambayo pia tumewasilisha kwa mwenyekiti wa bodi la baraza na kuzingatia jukumu la BASATA ni kusimamia na kuendeleza jukumu la wasanii, baraza limeamua kuwaruhusu wasanii tajwa kuendelea na shughuli za sanaa. So kwa barua hiyo BASATA kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 limeweza kuruhusu wasanii hawa hapa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuendelea na shughuli zao za sanaa kama kawaida bila kuwa na kizuizi chochote kile kutoka kwao. So Diamond Platnumz wako free, na ndio maana kwenye peji zao za Instagram hivi sasa wanasherehekea uhuru baada ya kifungo cha muda usiojulikana. Sasa leo Diamond Platnumz na Rayvanny wamekuwa free, wanaweza kuendelea na shughuli zao za sanaa kama kawaida. Imekuwa ni good news kwa Diamond Platnumz, imekuwa ni good news kwa mashabiki, kwa mama yake Diamond Platnumz, Harmonize na Lava Lava. Tumeona wasanii wote wa WCB kwa umoja wao wameweza kumpongeza au kuwashukuru BASATA kwa uamuzi huu wa kuachia free Diamond Platnumz na Rayvanny. Pia wadau mbalimbali wametokea kuguswa na shangwe hili hapa na wameweza kusherehekea pamoja uhuru wa Diamond Platnumz na Rayvanny Vanny Boy aka Chuma. So lakini good news pia Diamond Platnumz anasherehekea uhuru huu kwa kuweza kuachia ngoma mpya special kwa ajili ya mashabiki ambayo itatoka, ambayo atamshirikisha msanii Rayvanny. Itakuwa ni Diamond featuring Rayvanny, na ni ngoma nzuri ambayo inakuja hii baada tu ya kusherehekea uhuru wao baada ya kufungiwa na BASATA. So wadau wengi wametokea kuguswa na Diamond kufunguliwa na BASATA. Ni good news na imewatouch wengi. Asante kwa.